Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Leo niko maeneo ya National Housing karibia na Buwasa, nipo maeneo ya garage, nimekuja kupiga story na wadau na mashabiki wa muziki. Mada yangu kuu itakuwa inahusu unadhani muziki wa singeli unaweza kusababisha muziki wa mapiano kupotea? Nitaenda kupiga story na wadau, tuwasikilize yapi maoni yao. Kaka, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Hali ya sasa hivi?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Renato Selepo.
Unaishi mtaa gani?
Mimi hapa naishi mtaa ya Kashai.
Maeneo haya unajishughulisha na biashara gani?
Sina biashara ila hapa nafanya hapo kazi.
Kazi gani?
Ni pikipiki.
Okay. Nilikuwa nahitaji kukuuliza kwa jinsi tunavyoona mziki wa singeli umetrendi zaidi. Je, unahisi kama mziki wa mapiano unaweza kupotea?
Sasa hiyo inategemea na msanii gani ametoa hiyo nyimbo. Unavyoona hivyo. Ila naona nyimbo zote zinatrend kama kawaida. Inategemea na msanii gani ametoa nini, ametoa ngoma yake. Ndio tunavyoichukulia.
Maana tunaona Zuchu alikuwa anafanya Bongo Flava, lakini sasa hivi tunaona amewekeza zaidi kwenye singeli. Je, unahisi wasanii wote wakijikita kwenye singeli unaweza kusababisha amapiano kupotea? Maana tumeona amapiano kipindi cha nyuma ilikuwa inafanya vizuri na kuzidi mziki mwingine. Wewe unaonaje kuhusu hili?
Sasa hilo inategemea, ndio maana nakwambia inategemea ni msanii gani ametoa ngoma au ameshirikisha nani. Ndio ninavyoona hivyo. Ila kusema kwamba mimi naupendelea, mimi muziki wote napendelea, sometimes na base kwenye muziki wa singeli.
Wewe unapendelea mziki upi? Wewe unapenda zaidi mziki wa singeli?
Napenda zaidi lakini na mapiano kidogo.
Okay. Niambie kwa mdau wangu mwingine hapa tuende kumsikiliza maoni yake ni yapi kuhusu hii mada niliyomletea leo. Kaka, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Upo poa?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alexas TS.
Okay. Kwa mtazamo wako unaona mziki wa singeli unaweza kusababisha mziki wa mapiano kupotea?
Muziki wa singeli unaweza kusababisha mapiano kupotea au mapiano kupoteza singeli, kwa sababu kila msanii anayeibuka sasa hivi anakuja na mapiano, ila baadaye baadaye naona huenda akienda anasikilizia anasikilizia, ndo baadaye anakuja kuweka nini singeli. Ila naona mimi na support sana muziki wa mapiano. Mapiano una nanili uko juu sana, kwa sababu kila msanii anayekuja anapendelea mapiano. Sasa tunaona sana sana kitaani kwetu huku, kila mtu unayemwangalia au unayemsikiliza anabezi sana kwenye mapiano.
Ama kwa mapiano zinazosikilizwa zaidi ni amapiano ipi ya msanii iliyofanya vizuri na inayopendwa zaidi kusikilizwa na watazamaji au wasikilizaji wa muziki?
Kwanza yupo Harmonize, yupo Diamond na wasanii wengine mbalimbali. Make kuna Harmonize ngoma yake ile aliyopiga ya Disconnect. Na hiyo ngoma wanaishabikia sana wadau, na zingine zingine za Diamond japokuwa sipendelei sana, kwa hiyo ndio hivyo.
Juzi kati tumeona Rayvanny ameposti kwenye posti zake kwenye Insta story, alikuwa anasema anatafuta msanii wa kufanya naye singeli. Wewe unahisi kati ya wasanii wote wanaofanya singeli anaweza kumpata msanii gani atakayefanya naye singeli na ikapendeza zaidi?
Hapo wakimtafuta msanii wa kufanya singeli, naona wa kwanza ni Zuchu, make Zuchu na yeye naona anaenda anawikawika sana wapi kwenye singeli. Kwa hiyo akibezi sana na Zuchu wanaweza wakafanya kazi hiyo.
Okay. Unawaambia nini wanaotufuatilia kupitia Stein TV?
Naambia wadau, make naona wengine hapa wanakimbia kimbia maiki, ila wasikimbie tu, wasapoti nyie waandishi wetu wa habari, nyie ndo tunawategemea nini. Fresh.
Okay. Basi ndugu mtazamaji, twende kuwasikiliza wadau wengine wana mawazo gani kuhusu hili.
Mimi hapa mtu
Kaka, mambo vipi?
safi kabisa, habari ya kwako?
Salama, naona uko busy na kazi.
Niko site madam, niko site. Unaongea na Florence Felician, jina maarufu Bukoba mjini hapa naitwa Kabugaro, jina la kazi. Naam. Kwa
Okay, naona umeshika pinipini, hizi ni nini?
hapa ni kwamba mimi natengeneza mashine za kupiga pressure, kuoshea magari, kukata nyasi, pikipiki hizi bajaji, boxer, CG, GN, yani pikipiki aina zote zinatengenezeka. Karibuni sana.
Je, unadhani mziki wa singeli unaweza kusababisha mziki wa mapiano kufika mwisho?
Hamna kitu hicho nakikataa kwa sababu ya kitu kimoja.
Kwa nini?
Mapiano Haijalishi unamjua ni mwanamuziki gani kapiga ule mziki au ile beat tu. Hata ukiwa unapita sehemu kasikia kanisani wana kale ka mziki kao wamekaweka kwa njia ya mapiano, au wale wasanii akipiga mziki wa mapiano unasikia hata kama ukiwa disco au unaona kama mtu anabadilika. Lakini singeli hizo tunabezi sana kwa kina mama, hata kama wanaume wanazicheza, lakini so sana kivile, maana piano ndo habari ya mjini kwa kweli.
Kwa hiyo wewe ni mshabiki wa mapiano.
Yaani mapiano hata kama ni wewe hapa ukiupiga hapa nitaacha kazi kwanza nichezepo kidogo alafu niendelee na kazi, umeona?
Kati ya mapiano zote zilizofanywa na wanamuziki ni mapiano ipi unaikubali zaidi?
Kwa kweli madam, si nikutajia, yani nikianza kutaja kwa mtu mmoja mmoja nitakuwa nawakosea, nitakuwa na wanyima radhi. Yaani wote yani wako on fire kwa kweli.
Asante kaka, asante kwa maoni yako. Kula tano mwanangu.
Haya, naam.
Okay, ndugu mtazamaji wa Stein TV, hayo ndio baadhi ya maoni ya wadau wa muziki wanaoendelea kufuatilia. Tufuatilie kupitia Stein TV _TZ. Ulikuwa na mimi Mami Diwal, niendelea kutufuatilia.